Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko, tendaji na ufanisi.
Kimuundo, bodi hii ni chombo cha kumshauri waziri. Ni matarajio yangu kwamba mara kwa mara nitapata ushauri wa namna ya kuboresha na kuleta ufanisi wa wakala ya ndege za serikali ili kuwezesha kufikia malengo ya serikali. Lengo la serikali ni kuona kwamba Tanzania inakuwa na shirika lake la ndege imara linaloweza kushindana na mashirika mengine ya kikanda na kimataifa kwa kuanzisha na kuendesha safari nyingi ndani ya nchi yetu pamoja na kikanda na za safari za kimataifa pia. Wafanyabiashara wengi sana Tanzania wanafanya biashara na India na China, lakini kwa kukosa ndege wamekuwa wakipanda ndege hizo. Tulipowaambia tu kwamba bana, sasa tunataka kwenda moja kwa moja China, tunakwenda moja kwa moja India, wamefurahia sana. Wanajua wanakwenda na ndege yao, wanarudi na ndege yao. Kwa hiyo ningependa nisisitize pia kwamba swala la kuimarisha usafiri wa anga kwa kulifufua shirika la ndege la Tanzania ni moja ya ahadi za Chama cha Mapinduzi, kama nilivyosema, kiko ndani katika ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2015. Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukuteua wewe Balozi Mhandisi John Kijazi, ambaye pia ni Katibu Mkuu Kiongozi, kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wakala ya ndege za serikali. Rais kumtoa katibu mkuu wake na kumpa wenyekiti wa chombo hiki inaonyesha jinsi Rais anavyothamini chombo hiki. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, sasa naomba nitamke kwamba bodi ya ushauri wa wakala ya ndege za serikali sasa nimeizindua rasmi leo tarehe 19 Mei 2020, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nasaha ambazo umezitoa, nasaha lakini ambazo pia zina maelekezo kufanyia kazi. Nikuhakikishie kwamba tutayafuatilia yote hayo ambayo umeelekeza kupitia nasaha zako hizi, kwa sababu ni kweli ni changamoto ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi. Yote uliyoyagusia hapo yamo humu, kwa ni mambo ambayo tutayajadili na kutolea uamuzi ama maelekezo, kutoa maelekezo kwa wakala jinsi ya kuyashughulikia.
Na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.